Vikosi vya wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen vimetumia masaa 9 kupambana na vikosi vya Marekani. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, vikosi hivyo vimeshirikiana kuhakikisha kwamba vinazishambulia ndege za Kimarekani kwa kutumia makombora na ndege zao zisizokuwa na rubani kwa masaa 9. Msemaji wa jeshi la Wahouthi la Yemen, Yahya Saree, alisema katika taarifa yake siku ya leo kwamba vikosi vya makombora na ndege zisizokuwa na rubani vya jeshi la Yemen vilifanya operesheni ya pamoja ya kijeshi katika masaa 24 yaliyopita kulenga meli iliyobeba ndege za Marekani USS Harry S. Truman na idadi ya meli zake za kivita katika eneo la kaskazini la Bahari Nyekundu na idadi ya makombora ya cruise na drones ndani ya masaa 9. Ushirikiano wa wapiganaji na vitengo vyake vinavyohusiana ulidumu kwa saa 9 na lengo hili la wapambanaji ni la tano tangu kuwasili kwake kwenye bahari ya Sham, aliongeza Yahya Saree. Aidha amesema kwamba operesheni hiyo ilifanikisha malengo yake kwa mafanikio makubwa na ikalazimisha shehena ya ndege kuondoka katika maeneo ya mapigano na kukimbilia kaskazini mwa Bahari Nyekundu. Vikosi vya wanajeshi vya Yemen vinathibitisha utayari wao mkubwa wa kukabiliana na hali yoyote ya Marekani au Israel dhidi ya Yemen, alisema Yahya Saree. Katika siku iliyopita, Israel ilitangaza kushambulia katika maeneo mbalimbali nchini Yemen ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Sanaa, na kwamba walishambulia katika maeneo muhimu ambayo yalikuwa na kambi za wapiganaji wa Kihouthi. Hata hivyo, kwa mujibu wa kamanda wao mkuu ama kiongozi wao mkuu wa Wahouthi, Malik al-Houthi, alisema kwamba wakati huu ni wakati wa kuhakikisha wanapambana na Israel ambayo imechukua maeneo yasiyokuwa ya kwao katika ukanda wa Gaza na maeneo mengine katika Mashariki ya Kati. Aliwaeleza raia katika nchi ya Israel kwamba wanapaswa kuondoka katika maeneo hayo kama walowezi ambao wamepewa hifadhi na nchi yao, na hivyo katika kipindi ambacho jeshi la Yemen litafanya mashambulizi makubwa ni katika kipindi hiki, na imeeleza kwamba wakazi hao wanapaswa waondoke mara moja, lakini pia Israel kuhakikisha wanaondoka katika eneo la ukanda wa Gaza na kuondoa majeshi yao katika maeneo hayo na kuacha mara moja kushambulia maeneo mbalimbali katika ukanda wa Gaza na kuua raia wasiokuwa na hatia. Ndipo ambapo kundi hilo litasitisha mapigano na kuacha kabisa kuwapiga wa Israel. Hata hivyo, limeapa kupambana na Marekani pamoja na Uingereza ambazo zimeweka ndege zake za kivita katika maeneo ya bahari ya Sham, na katika kipindi hiki wameishambulia ndege hizo, na kwamba ndege za Marekani ziliondoshwa katika maeneo hayo na kuelekea katika Bahari Nyekundu. Hata hivyo, kwa mujibu wa Malik al-Houthi, amesema kwamba mpango wao ni kupambana kadri wawezavyo na watatumia kila silaha walizokuwa nazo, wakijinasibu kwamba watatumia kombora lao la Palestine 2, lakini pia na ndege zisizokuwa na rubani na silaha zingine nzito walizokuwa nazo ambazo wanadai ni hatari na wana uwezo wa kuhakikisha wanafanya mashambulizi ambayo hayawezi kuzuilika. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Wahouthi hatimaye baada ya karibia wiki nzima kutoelezwa katika vyombo vya habari juu ya mashambulizi yao, hatimaye wamejibu baada ya mashambulizi karibia mawili, moja likifanyika siku ya Jumanne ambalo lilifanywa kwa ushirikiano kati ya Marekani na Uingereza, na shambulizi lingine likifanywa na Israel mnamo siku ya Ijumaa, lakini ni wakati ambapo Wahouthi hawakujibu na wakati huu wanajibu kwa uzito zaidi. Na hata hivyo inaelezwa kwamba katika siku zijazo watashambulia ndani ya Israel kwa kutumia makombora yao mazito ya Palestine 2. Tuendelee kusubiri ni nini ambacho atakifanya tena Wahouthi wa Yemen. Naitwa Damu Hussein, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.